Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i says the government will not condone politicians keen on spreading hate ahead of the 2022 election. According to Matiang'i, the country risks slipping into the violence witnessed in 2007, now more than before, and it is in the government's responsibility to arrest such cases at the earliest opportunity. He spoke in Nyamira during a Thanksgiving ceremony for the Makairo and Omobo SDA churches. Nyamira Senator Okong'o Omogeni, Women's Rep Jerusha Momanyi, MPs Ben Momanyi of Borabu and Kitutu Masaba's Shadrack Moss were also present.
Hii kasumba ya chuki, tumeanza kufundisha vijana wetu sasa, tunapitia mtandao kutusi watu, kueneza chuki. Sasa kila mahali ni sumu, watu wanatembea kuweka sumu. Wakifika mahali ni kutusi watu wengine, kufika kule kwingine ni kuweka sumu kwa watu. Sasa tumeanza kufundisha watoto wetu hii kasumba ya chuki. Si lazima tuchukie watu wengine, uchukie hawa, hawa wako namna hiyo. Tukikaa namna hii tutaharibu nchi yetu. Sisi wote hapa, hata hawa wazee wa kanisa vile wametuhubiria hapa, Mwenyezi Mungu ametupea nafasi na nchi ya amani na nchi ya ajabu. Tumebarikiwa kabisa. Sasa sisi sote tusonge karibu ili tujenge hii nchi.